على فضله وإحسانه، واشكروه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومرشدنا الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب المحبوب الشافع العلل والمفرج الكروب، وعلى آله وأصحابه وأعوانه. أما بعد، watukufu wa Kiislam, hakikatan hudhur ya kumsifu na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimepata usaidizi mkubwa kutoka kwa Ustaz Saadi hapa, mengi kishayasema. Kwa hiyo niseme tu, hadha shahru miladi afdalu khalqihi qad intaha wa dhahab, mwezi ambao amezaliwa afdalu khalqi, mbora wa viumbe, tayari unakwenda zake Rabiul Awwal. Ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, na leo tuko katika mwezi 29, na Allah akituwafikisha kesho tutakuwa mwezi 30, na nafikiria mingi ya mwezi 30 tukamilishe, labda kwa sababu ya karama za Sayyid Muhammad Umar Ali Sheikh kumaliziwe na maulidi ya Alimamu Al-Habshi. Lakini huu mwezi ndani yake kuna mambo mengi tumeyachuma. Moja katika miongoni mwa mambo ambayo tulikuwa tumeyachuma, itoshe kule watu kumsalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa thaniyan, jambo la pili ni kule watu kukutana katika hafalati kama hizi, na haiwi kukutana tu peke yake, lakini watu wanapata kupeana bashasha na furaha kwa sababu tumekusanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haiwi tu kupeana bashasha na furaha, lakini watu wanapeana amani kwa kusalimiana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha tasafaha almuslimani fala yansarifani illa waqad ghufira lahuma. Hawakutani Waislamu wawili, hao Waislamu wakapeana tasafaha kwa kusalimiana, fala yansarifani, kabla hata hawakuondoka katika majlisi yao, illa waqad ghufira lahuma, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe madhambi yao. Hapana shaka mwezi wa Rabiul Awwal, shahru miladi afdalu khalqi, mwezi aliozaliwa mbora wa viumbe, ametukusanya. Na hapa leo kabla ya kuondoka, nina imani tasafaha itakuwa kubwa, na Allah tusamehe madhambi yetu insha Allah. Maashara sada, moja nimalizie katika jambo ambalo tunatakikana tulitizame katika kipindi hichi tukiumalizia huu mwezi wa Rabiul Awwal. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukisoma katika ad-daruriyat, zile mambo yaliyokuwa ya lazima mwanadamu ambayo anatakikana ayatizame katika kuishi nayo, basi la kwanza liliwekwa ad-dinu awwalan. Dini ni kitu kizima na ni dini ni kitu cha mwanzo ambazo watu wanatakikana wakitizame. Ndani ya dini Allah ameeleza katika sura sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wama sharaa lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan, kwamba hii dini Allah subhanahu wa ta'ala ameshaishurutisha na ameshaiwekea tayari zamani toka wakati wa Nuh. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akamshushia pia na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala kumshushia Mtume sallallahu alayhi wasallam hii dini, akamshushia na kitu adhim ambacho hapa ndo nataka nikizungumze matayassar, ikisha nikae nacho, si chenginecho isipokuwa ni Qur'an. Hakuna jambo ambalo lililokuwa limehamwa maashara sada kama watu kuisoma Qur'an. Sio vijana, sio wazee, sio watoto. Wakati Imamu Ali radhiallahu anhu anapokea hadithi katika Musnadi ambayo inasema thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman, na katika riwaya Imamu Ali anapokea hadithi kwamba mambo matatu Ambayo mtu akiwa anajilazimu nayo hayo, basi huyo atakuwa amepata kubwa katika miongoni mwa makubwa, na watoto wafundishwe katika mambo hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akayataja akasema, hubbu nabiyikum, kumpenda mtume wenu, wa hubbu ali baitih, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake. Jambo la tatu, wa qira'atul Qur'an, na kuisoma Qur'an. Wallahi natamania sasa hivi nikae kwa kutoa ushauri tu, kwa sababu yashazungumzwa mengi. Kama mashehe zetu na wazee wetu tutafanya jitihad katika misikiti yetu kuwafundisha watoto Qur'an, mtaani vijana wetu kuwafundisha Qur'an, mitaani wazee wetu kusomeshwa Qur'ani, tutakuwa tumemuazimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya hili jambo alokuja nalo. Tizama Quraishi, katika miongoni mwa Makuraishi pale Makka, aliposikia tu mtume kashaletewa utume, kashashushiwa tayari kitabu, akasema Allahu akbar, inna dina Muhammadan wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila, la tudhkaru kutubu sawali indahu tala alfajri fatfi'u alqindila. Mungu mkubwa, hakika si vinginevyo dini ya Muhammad na kitabu alichokuwa nacho ni jambo lililokuwa kubwa. La tudhkaru kutubu sawali indahu, kana kwamba havikutajwa vitabu mfano wake hii Qur'ani. Tala alfajri fatfi'u alqindila, kuja kwa mtume pamoja na Qur'ani ni sasa na kuchomoza kwa alfajiri, basi na yazimwe hayo makandili. Hakuna asiyejua kwamba Mtume sallam kashushiwa Qur'ani katika hali gani. Jibrili anakuja katika gharu Hira, anamtikisa, anamtikisa, anamwambia iqra, anasema ma ana biqari, iqra ma ana miqari, mpaka mwisho Mtume sallam anasomeshwa na anasoma katika hali ambayo hadithi ukizisoma jarasa wa huwa ashaddu ala, kana kwamba Mtume anasikia makengele vile anavopewa ile Qur'an. Lakini Allahumma salli alayhi. Lakini vipi sasa hivi sisi tunaichukua? Mtume anarudi nyumbani kwa Mama Khadija, anamwambia zammiluni, zammiluni, funikeni, funikeni. Huku inakuja aya ya ayyuhal muzammil, ay au ayyuhalladhi mutalaffafun bithiyabi, ewe ambaye uliokuwa umejifunika maguo. Kilichomfanya afunike maguo sio tu ule utume, tayari utume ulikuwa ushateremka, sikha ya ile Qur'ani ilivyo. Kwa hiyo Masjid Sharifu Abud inshallah tuombe dua msikiti umalize, lakini katika miongoni mwa malengo ya vijana tuliokuwa tunayo katika siku 7, basi siku 3 kuwe kuna darsa ya wanawake, siku 3 kuwe kuna darsa za vijana na watoto, siku 2 kuwe kuna darsa ya wazee, na siku 2 kuwe kuna darsa ya kina mama, kwa kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujua kile ambacho alichokuwa akaja nacho. Nitaomba wale ambao waliokuwa na maiki wampelekee Ustaz Abdurrahman. Kwa hisani yako Ustaz Abdurrahman usinikatalie. Kuna beiti inaihudhurisha hapa imenijia, inasema wa ala dhikrul milad qad ji'tum ya amjad lilmadhi wal insha wa tilawatil Quran. Hii beiti tunaisoma kila kati, wa ala dhikril milad, hakuna si vinginevyo katika kukumbuka mazawa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya mazawa sio tu mazawa ya kawaida, ni mazawa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndo ambayo aliyekuwa kapewa fursa hiyo, lilmadhi wal insha'i. Tena katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna kitu kinaitwa madh. Mashekhe wanatufundisha tukisema madhi maana yake ni sifa ambazo zilizokuwa njema. Katika mashairi kuna kitu kinaitwa ghazal. Kuna mashairi ambayo yanazungumzia masala ya mapenzi, kuna mashairi yanaitwa ya rathaa, kuna mashairi yanazungumzia masala ya mauti, min anwa'i shatta, ukisoma ilmu albalaghati wal fasaha. Lakini aliyekuwa katutungia kasida, na hii kazi Ustadh Abdurrahman utansame pia, ukipata nafasi utatwambia, na nitaomba japo vipande viwili tuvisome. Wa ala dhikri almilad, ikisha qad ji'tu ya amjad. Man huwa al-amjad? Ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, lilmadhi wal insha'i wa tilawati al-Quran. Hilo ndo alokuja nalo. Allah tuwafikishe inshallah.
Sallallahu ala Muhammad
sallallahu alayhi wasallam. Wa ala dhikr al-milad qad jitu ya amjad, qad jitu ya amjad lilmadhi wal-insha وتلاوة القرآن للمدح والإنشاء وتلاوة القرآن والصلاة على المختار وعلى الآل الأطهار وعلى آل الأطهار وعلى صحاب الأبرار هم أصحاب القرآن وعلى آل الأطهار هم أصحاب القرآن. ومولانا ومولانا mtume
ومولانا ومولانا mtume
ومولانا ومولانا mtume
ومولانا
ومولانا mtume. وقد تم خلقنا وقد تم خلقا
وقد تم خلقا
وقد تم خلقا. Yeye amepambwa khalqa mtume amepambwa khulqa,
amepambwa khulqa, amepambwa khulqa,
yeye amepambwa khalqa mtume amepambwa khulqa,
Amepambwa khulqa mtume amepambwa khulqa.
Wa maulana wa maulana wa maulana mtume
Wa maulana wa maulana wa maulana mtume.
Marhaba ya maulana mtume twakupenda, twakusifu, usituache, tuingie peponi wewe pamoja wazee wetu walimu wetu wanafunzi wetu.
Wa maulana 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 wa maulana
Marhaba ya maulana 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 wa maulana. Sallu.
Allahumma salli wa sallim.
وبارك عليه وعلى آله.
Assalamu alaikum wal afwa minkum.